Yes, mambo vipi mtazamaji, karibu sana. Hii ni exclusive interview. Huu ni usiku na muda huu tuko hapa Mbezi Garden ambapo mtumishi wa Mungu Josephine Minza yupo anafanya live recording yake na event na kwenda kwa jina la Worship Circle. Kuna waimbaji mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania ambao wako mahali hapa. Moja kati ya waimbaji ambao tumekutana nao mahali hapa kutoka nje ya Tanzania si mwingine ni Patrick Kubuya. Tunataka tujue nini kimemvutia kuja, lakini je, yuko Tanzania toka lini na anafanya nini, au kuna kitu gani ambacho kimemleta Tanzania na vitu vingine pamoja na kazi zake nyingi. Patrick, habari yako?
Salama ndugu.
Ongea, nimefurahi sana kukuona.
Na mimi pia nafurahi.
Leo kwenye event ni usiku. Tunajua kuna event nyingine umekuja kufanya, lakini tunataka tuongee kidogo kwenye event ya leo. Kitu gani ambacho kime kuimpress wewe kuja kushiriki kwenye event hii ya mtumishi wa Mungu Josephine Minza?
Ni ndugu Gwamaka ndio alinialika, akaniambia nije kwanza nika msapoti dada huyo. Haya ndio nimekuja. Haya.
Sawa, lakini umeonaje mtiririko mzima wa event mpaka tumefika hapa, tunakaribia kwenda na mwishoni, live recording, maandalizi na kila kitu?
Ni poa, ni poa sana. Kinacho ni kimenigusa zaidi sana ni uwepo wa Mungu ambao ulipo ndani na moyo wa maabudu kweli. Nimeona kweli Mungu mzima akiwa ndani ya ibada hii na tumemwabudu kabisa kweli kwa moyo. Haya.
Kwa hiyo kama ungekuwa na neno moja la kusema shout out kwa Josephine Minza kwa kuandaa ibada hii, kitu gani ambacho ungemwambia?
Ningempa kwanza hongera za kwangu, hongera kabisa kwa maana kweli nimefurahi sana mwenyewe. Nimesikia kabisa kumwabudu Mungu, nimepitia wakati mzuri sana ndani ya maabudu na kumwambia kwamba aendelee mbele na ashikamane na Mungu zaidi, ashikamane na Mungu. So unajua ndiye tunayemtumikia na inabidi sana unayemtumikia uwe on contact na yeye, itambidi tena kuendelea juu zaidi, juu zaidi sana.
Kwa watu ambao pengine ni mara ya kwanza wanasikiza hii interview and hawajui kwamba Patrick Kubuya yuko Dar es Salaam na kwa ajili gani, hebu tuambie kwa mtu ambaye anakutazama, umekuja kwa ajili gani?
Nimekuja kwa ajili ya usiku wa tunauita Night of My Worship ambayo imeandaliwa na ndugu yetu Gwamaka. Itafanyika CCC Upanga tarehe 18 mwezi huu. Ndio imenileta na mimi nitakuwa hapo.
It's very interesting. Nimeona umefanya kazi na Gwamaka lakini umefanya kazi na Paul Clement. Tubaki kwa Gwamaka. Ulipata vipi connection na Gwamaka au mlikutana vipi mpaka mmekuwa na undugu wa karibu wa kualikana kwenye event kama hivi?
Gwamaka niseme kwamba ni Mungu kwanza pia ndio ametukutanisha. Na Gwamaka ni mjua kwa maana tuliminister naye Rock ku Night of Exodus opo ikwa mkesha tuliminister na Gwamaka, lakini nimjua mbele kabisa nikiwa Kongo, na nilikuwa naomba Mungu kwamba nikutanane na huyo bwana huyo, kwa maana namwabudu Mungu kabisa na nipenda roho yake ya maabudu, ndio nikisema nikutanane naye na kumkutana naye pia alikuwa akinitafuta, kwa maana naye pia Mungu niseme ametuconnect. Na ndio tumekutanana na hivyo tumeendelea kufanya kazi pamoja na ndio imesababisha tena niwe hapa.
Chemistry yenu imekuwaje so far? Kitu gani ambacho umependa kutoka kwa Gwamaka?
Gwamaka kweli ni roho yake ya uabudu. Nimeona roho ya Gwamaka kabisa, ni mtu ambaye anamwabudu Mungu kwa kweli. Hiyo nimeiona kwa kweli na Mungu ametuconnect. Anavoabudu Mungu nasikia kabisa roho wa Mungu yupo. Roho wa Mungu yupo, na hata ikiwa kwenye YouTube unafuata unasikia kabisa nguvu za Mungu zikisindikiza hiko kitu.
Sawa sawa. Nikupe hongera kidogo, nilikuwa nafuatilia kazi yako juzi ya Moyo Wangu, ina viewers takribani milioni 19. How do you feel about that?
Nasikia kukuwa humble sana, kukuwa humble sana na kumshukuru Mungu zaidi, kwa maana ni neema tu, ni neema ya Mungu. Na unajua kuna wengi ambao ni wazuri kunishinda, lakini Bwana ameruhusu kwanza hii wakati iwe mimi. Haya, na nasikia nina moyo wa shukrani sana kwa Mungu.
Sawa sawa.
Swala la mwisho, katika wimbo wako niliona ulikuwa umepost kwamba uko Goma. Juzi kati tuliona kuna majanga matokea ya mlipuko wa volcano. Kwa namna yote ambayo mtumishi wa Mungu haya mambo yalikuwa affect, tell us the situation ilikuwaje huko?
Haya mambo yaliaffect Goma nzima kwanza, kwa niseme na Kongo nzima, lakini kwa mambo ya kazi zetu imeaffect kabisa kwa sana, na hata sasa vitu vyote havijarudi kwa normal, lakini unaona imeharibu event nyingi, imeharibu hata ibada nyingi zilikuwa zinaandaliwa, iwe ibada za waimbaji ama ibada za kanisa kabisa, imeharibu na vitu vingi vimetembea kwa polepole tena itabidi watu wachukue tena mwendo ili tuendelee. Kama imeogopesha sana na imeharibu vitu vingi, na niseme mitetemeko tena inaendelea, lakini najua kwamba Mungu ni mwema na atatutendea kabisa.
Pole sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Yeah, swala la mwisho pia, lakini una plans zote za kuendelea kufanya kazi Tanzania labda na waimbaji wengine ambao pengine umeona umevutiwa nao?
Ndiyo.
Labda kama nani unaweza kutuambia?
Mmoja huyo hapo, Dr. Ipyana, nani, Rehema Simfukwe. Ni wengi, ni wengi. Acha tuishie hapo.
Sawa, mimi nikushukuru sana Patrick.
Haya, asante na haya.
Asante, nashukuru sana. Amen.